Hii ni Simamia TV na Simamia.com mjadala, na katika siku ya leo tunajadili swala zima la kimichezo na tukiangazia zaidi matokeo ya Simba jana nchini Nigeria, ambapo tumeona kuna mambo mengi, vimbwanga vingi vimetokea, lakini pia tunaona katika mashindano haya Simba wanatia moyo kwa kweli. Niko na mchambuzi Mwafrika ambaye tutachambua mengi sana kuhusiana na mjadala wa siku ya leo. Mwafrika, tunaona jana Simba ametoka through na timu ambayo alikuwa anacheza jana pale nchini Nigeria, lakini pia tunaona kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea. Kuna Bernard Morrison anawachokoza bwana watu wa njano, vitu kama hivi vinaonesha sasa kama vile tayari Morrison ameshakuwa Mtanzania na amekuwa na zile tabia za Kitanzania sasa. Unalizungumziaje hili?
Kwanza ushindi wa Simba ambao wameupata ni sare ambao wameipata kwenye mechi ya ugenini, na ugenini kwenye mashindano ya CAF ukipata sare ni kama ushindi tu, kila mtu anashinda nyumbani kwake. Kwa hiyo Simba anatakiwa kupongezwa kwa hilo, amepata alama moja. Na ukija upande wa Bernard Morrison ndio mfungaji wa bao lenyewe baada ya kuonyesha huo utani utani. Morrison unajua ukimwangalia yuko tofauti na wachezaji wengine kama kina Chama na wengine ambao hata Okwi ambaye alishawahi kuwa kipenzi cha wanasimba ni tofauti sana na Morrison. Morrison ni mtu wa matani, vituko vituko. Kwa hiyo anachokifanya Morrison ni ule utani utani, na yeye anaupenda sana huu utani wa jadi uliopo kati ya Simba na Yanga. Ndio maana unakuta kama amewachokoza hivi wachezaji wenye timu ambayo ina jezi za rangi ya njano.
Na sasa hivi utani unakuwa mwingi sana, tunaona wakati fulani anahojiwa na chombo fulani baada ya mchezo pale. Mtangazaji anamhoji kwa Kiingereza, lakini mwisho wa siku anakuja mchezaji mwenzake pale anamfukuza, anamwambia toka toka. Lakini baadaye akajirudi akamjibu sana na alivyomuuliza, na tunaona utani mwingi kama huu unaendelea. Tunaona pia katika haya mashindano jana Morrison ameingia kipindi cha pili ambapo alibahatika kucheza dakika 25 na aliweza mpira, tunaweza tukasema mpira ambao ulilenga golini ulikuwa mmoja, na huo pia akafunga bao. Na tunaona kwa kipindi hiki ilikuwa ni muda mrefu tena hatujaona bao la Bernard Morrison. Unazungumziaje hii?
Kwa Morrison, unajua Morrison kuna wachambuzi wengi sana hapa Tanzania wanasema kwamba kama Morrison ataacha haya madhaifu alikuwa nayo ya utovu wa nidhamu, yani kuwa mtu fulani hivi mkorofi mkorofi, akiacha ule ukorofi wake na ujinga ujinga, Morrison hakuna winga ama mchezaji ambaye anacheza namba yake anaweza kumfikia kwa hapa Tanzania. Hata wale ambao waliotoka nje ambao wanacheza katika vilabu vya Tanzania hakuna ambaye anaweza kumfikia. Kwa naweza kusema mchezo ambao anacheza jana Morrison ni mchezo mzuri, aliingia kwa tension. Hata ukisikiliza jinsi ambavyo alihojiwa baada ya mchezo alisema kwamba kabla ya kuingia alikuwa ameshawasoma wachezaji wa US Gendarmerie kwamba walishachoka. Kwa alipoingia Shomari Kapombe akapiga kona, akapiga kichwa kizuri ambacho limezaa goli dakika ya 84. Kwa hiyo naweza kusema Morrison ni mchezaji ambaye ni muhimu sana katika klabu ya Simba, hasa katika mchezo ule wa jana ambao wamepata sare ya bao 1-1.
Pengine kulingana na matokeo ambayo tumeyashuhudia jana, iko haja ya Bernard Morrison kuongezewa mkataba kwa sababu tunaona mwezi Juni tu mkataba wake una expire.
Kama mimi ningekuwa ni kiongozi wa Simba na ambaye natamani kuiona Simba ikizidi kuwa timu moja, timu ambayo inapaa zaidi kimataifa na hata kwenye ligi yetu, basi Morrison ni muhimu sana. Na kwa sababu ukitaka kujua umuhimu wa Morrison ni siku kama ya jana pale kwenye mechi ambayo mnakuwa mmekata tamaa, mnaamini mnaenda kufungwa, yeye akiingia anakuwa yuko serious sana na ule mchezo. Na ndio maana hata baadhi ya wachambuzi wanasema kama Morrison atatulia, ataacha yale machepele machepele, yale utovu wa nidhamu, vurugu, yani kuwa mchezaji ambaye ana ile, yani tuseme kama ununda fulani, akiacha ile mambo ya nje ya uwanja anakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo Simba kumpa mkataba Morrison, nadhani kama ningekuwa naweza nikawashauri, mimi ningekuwa ni miongoni mwa washauri wa Simba, ningewaambia wampe mkataba mpya, kwa sababu Morrison bado kuna vitu anavyo, hususan ukiangalia hata wachezaji wa Simba waliopo, kina Sakho, kina Yusufu Mhilu. Unaona Yusufu Mhilu alivyotoka, alivyoingia kina Morrison mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo Morrison ana faida yake kwa sababu anaamua pia mchezo. Michezo mingi sana amekuwa ni mwamuzi wa mechi hizo. Kama hajafunga atasababisha penati na mwingine akafunga hilo goli pia.
Pengine tunaona wakati sasa mashindano yanafanyika, lakini pia tukiangalia muda uliobaki wa Morrison kubakia Simba ni mdogo sana. Haiwezi ikawa kwamba labda pengine anajitahidi kufanya vizuri ili vilabu sasa vimtolee macho ili kwamba mkataba unavyoisha basi vilabu vishawishike kumchukua wakiamini kwamba anaenda kufanya vizuri kwenye hivyo vilabu vingine ambavyo vinaweza vikawa vinatamani kumchukua.
Huenda ikawa ni hivyo, lakini Morrison unajua anapokuwa kwenye timu yoyote huwa anaipenda. Unajua Morrison sio kwamba ni, sitaki kumzungumzia lakini sio kwamba ni Simba damu. Morrison amepitia timu nyingi sana huko kabla ya kuja hapa Tanzania. Alipokuwa Yanga alicheza kwa moyo wote, ila alipoona tu mambo ya pesa na nini, alivyoona kuna donge nono Simba, akaanza kuleta mambo yake anayojua yeye, akaenda huko kwa ajili ya pesa. Lakini sio kwamba anafunga kwa ajili ya hivyo. Morrison ni mchezaji mzuri. Alichokifanya kile ndio uwezo wake. Isipokuwa Morrison huwa mara nyingi anakuwa ni mtu wa masiala masiala, machachari mengi, lakini pia Morrison ni mchezaji hatari. Kwa hiyo alichokifanya jana au kwenye michezo ya hivi karibuni sio kwamba anashawishi kwa sababu mkataba wake unaisha, hapana. Ni uwezo binafsi ambao alikuwa nao. Kwa hiyo ni mchezaji ambao ni mzuri kwa sasa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ukitaja mawinga bora basi huwezi ukataja ukaacha kulitaja jina la Morrison.
Tunaona pia katika kundi D kwenye mashindano haya Simba anaongoza akiwa tayari na pointi 4. Pengine sasa hii inaweza ikawa ni sehemu ambayo tunaweza tukasema Simba inaenda kuiwakilisha Tanzania kwa matokeo mazuri zaidi ya haya ambayo tumekuwa tukiona kwenye misimu iliyopita.
Yeah.
Kwenye mashindano haya namaanisha.
Kwenye mashindano ya shirikisho kwa hivi karibuni Simba hakushiriki sana kwa sababu nakumbuka misimu kama mingapi iliyopita yote alikuwa anafanya kwenye klabu bingwa. Kama kwenye klabu bingwa alikuwa na uwezo kuingia robo finali, yani akapita makundi na akaongoza akawa kinara akaingia robo finali. Hata kwa shirikisho anaweza akaingia robo finali au nusu finali kabisa. Yani tuko hapa, tutakuja tutaongea hapa hapa. Kwa sababu anaongoza akiwa na alama 4 kwenye michezo miwili. Lakini wanaomfuatia RS Berkane ana alama 3 ambaye jana amepigwa na ASEC Mimosas ambaye naye ana alama 3 vile vile. Lakini wa mwisho kabisa ana alama 1 au US Gendarmerie. Kwa hiyo ukiangalia kundi ambao waliopo kundi D, Simba ana nafasi ya kupita moja kwa moja kwa sababu timu zinazopita ni mbili tu kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwenye nafasi hizo Simba tunamuona anaenda. Sio kwamba anaongea hivi kwa sababu ya nini Simba hususan wanavyocheza kwenye mashindano ya kimataifa inabadilika, inakuwa sio Simba ile ambayo tunaiona kwenye mashindano ya kawaida. Lakini ukiangalia hata maingizo mapya ambayo yaliyopo Simba. Simba kwenye mashindano ambayo ya kombe la klabu bingwa ambapo walitolewa mpaka kuingia shirikisho, unaona walikuwa wanahangaika kwa sababu ya muunganiko. Muunganiko ulikuwa sio sahihi kwa sababu wachezaji waliopo walikuwa ni wanaingizwa wanachanganywa na ambao wapya waliokuwa wanakuja. Lakini mpaka sasa kwenye ligi wamecheza mechi kadhaa, wameshaelewana kina Sakho, wameshaelewana kina Morrison, wameshaelewana na kina Boko na kina Kapombe. Kwa hiyo na kina Inonga Baka huku nyuma. Kwa hiyo unaangalia timu imekaa vizuri, imekaa kwenye mfumo ambao wakikutana na timu yoyote kwa sasa wanacheza vizuri. Hata kwenye ligi kuu pia. Mwanzo walikuwa wanacheza vibaya kwa sababu ya walikuwa wachezaji mfumo. Kocha alikuwa hajui amtumie nani nani amwache. Lakini mpaka sasa unajua ukitajua timu ya Simba unajua pale nyuma Inonga Baka anakaa, Enoch Inonga Baka anakaa nyuma labda na Josh Onyango. Ukiangalia Kapombe anaanza, Mohamed Hussein Zimbwe, lakini goalkeeper akiwa Aishi Manula. Unajua kabisa pale mbele Meddie Kagere ataanza, Sakho ataanza, pale katikati Mkude ataanza na wengine. Kwa hiyo unajua kabisa ukiambiwa utaje kikosi cha Simba kwa sasa hivi kinachoanza, unaweza ukataja tofauti na mechi wakati wanaanza ligi kuu na mashindano ya kimataifa walikopo, huwezi kujua yoyote yule, yani kama alikuwa anafanya majaribio mara kacheza huyu mara hivi. Kwa hiyo imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Simba inawakilisha vizuri kimataifa Tanzania na wanatakiwa wagawe heshima yao kabisa.
Shomari Kapombe tunaona na yeye amekuwa on fire sana, amehusika kwenye mabao matatu tangu mashindano haya kuanza. Hili nalo pia unalizungumziaje?
Ukimzungumzia mchezaji kama Shomari Kapombe unaweza ukasema ni miongoni mwa wachezaji ambao ni namba 2 ambayo haichuji. Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye wengi tulimfahamu akiwa timu ya Azam. Na alishawahi kuchukua kombe akiwa Azam FC, kombe ya ligi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari alishajijengea ule uwezo wake kwamba yani hashuki, anazidi kupanda. Ni tofauti na wachezaji wengine kwa sababu nakumbuka kuna kipindi alipata majeruhi akiwa katika timu ya taifa ya Tanzania na alikaa nje takriban msimu mzima au kama sio msimu mmoja na nusu au miwili. Lakini alipopona amekuwa ni yule yule. Yani amezidi kuwa mpya, yani anavyozidi kuzeeka Anazidi kuwa mtamu zaidi, yani anazidi kuwa mzuri. Yani unaweza kusema ni kama Ronaldo vile unavyomuona na uzee wake, lakini bado anafunga. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mechi hizi, mechi mbili amehusika kwenye mabao matatu, ikimaanisha mechi ya kwanza ameassist goli moja na walivyocheza na ASEC Mimosas amefunga goli moja na ameassist goli moja ama amehusika kwenye kusaidia goli moja, lakini mchezo wa jana ameassist pia goli moja ambapo Morrison amefunga hilo goli. Kwa hiyo unaweza kusema yupo on fire Ben nani kuhusu na Shomari Kapombe.
Nikushukuru sana Mwafrika na nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV ambaye ulikuwa ukifuatilia mjadala na tukiwa tukiangazia michezo hususan zaidi katika mchezo ambao umechezwa jana pale nchini Nigeria. Jina langu mimi ni Anko G na nilikuwa na mchambuzi Mwafrika. Endelea kufuatilia Simamia TV na simamia.com.